Mpenzi mtazamaji wa KKKT Moro, hapa tupo Mlimakolla na ni baada ya uimbaji wa kwaya zetu za dayosisi ambapo siku ya leo tumefanyia hapa usharika wa Mlimakolla. Hapa niko na vijana wenzangu. Kabla hatujaanza, ningependa kwanza waweze kujitambulisha kwa majina ili tuweze kuwafahamu. Tukianza na kaka hapa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses Nyamuga.
Dada?
Naitwa Tuli Chaula au Mrs. Joshua.
Mrs. Joshua. Kaka hapa?
Mimi naitwa Victor Kitenga.
Victor Kitenga. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, leo tumekuwa na uimbaji kama ambavyo nimetangulia kukuambia, na tumeshuhudia kwaya nyingi sana zikiimba hapa, takriban kwaya 14. Kaka yangu, wewe siku ya leo uimbaji wa leo umewaonaje kwa kwaya zote kwa ujumla ambazo zimeweza kushiriki uimbaji wa siku ya leo?
Kwa kweli uimbaji wa leo ulikuwa mzuri. Kwanza kumekuwa na mwitiko mkubwa, lakini vile vile watu wamejitoa, wametoa maisha yao kumtumikia Mungu kwa njia hii. Kwa sababu sio kawaida kwa vijana, lakini kwa sasa hivi kutokana na uamsho huu wa uimbaji, vijana wengi wameamua kutoa nafasi zao, lakini wametoa sehemu zao katika shughuli. Kwa hiyo wamepunguza shughuli nyingi, lakini muda mwingi pia wametoa nafasi hiyo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Uimbaji wa leo ulikuwa mzuri sana kwa sababu kila kikundi kilisimama kwa nafasi yake na walifanya kama vile walimu walivyowaelekeza, kwa sababu kwa asilimia kubwa kwa nyimbo ambazo zimeimbwa leo ni zile ambazo tuna nyimbo ile ambayo inaimbwa na watu wote, kwaya zote. Kwa hiyo kila kwaya inafanyia mazoezi wa wimbo na unakuwa una noti zake, lakini pamoja na mziki wake kwa ujumla. Kwa hiyo kiukweli uimbaji wale ulikuwa mzuri, kila watu wameimba vizuri na tumemtukuza Mungu kupitia uimbaji.
Kakangu Victor, nikiangalia t-shirt zote naona zimeandikwa tunaimba kama mbinguni.
Ndio. Kama mbinguni, yes.
Kwa nini tunaimba kama mbinguni?
Yeah, tunaimba kama mbinguni kwa sababu sisi tunaamini kwamba kazi ambayo tutaenda kuifanya mbinguni ni kwa ajili ya kuimba. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuimba kama mbinguni. Ndio maana ya hii slogan kwamba tunaimba kama mbinguni. Tunaanza kufanya mazoezi ya kuimba kama mbinguni.
Hii slogan imeanza lini na ilikuwaje mpaka tukafikia kwenye kuwa na slogan ya kwamba tunaimba kama mbinguni?
Ya, hii slogan imeanza ni maono au mafunuo ambayo mchungaji wetu kiongozi Daktari Lola Chamshama amepewa na Mungu kwamba kuanzisha hii slogan ili kuzifanya kwaya zote ziwe na umoja na mshikamano, kwa sababu pia kwenye umoja ndiko Mungu anapokuwepo. Kwa hiyo tunajiunga kwaya zote za hapo sharikani na tunatenga Jumapili moja tunaimba kwa ujumla kwa kwaya zote. Kwa hiyo tunaunganika, tunakuwa kwaya moja ambayo tunaimba sasa nyimbo za kwaya zote. Kwa hiyo ndio slogan ilipoanzishwa, ni mafunuo kutoka kwa mchungaji wetu kiongozi.
Asante sana. Haya ni mafunuo ambayo mchungaji ameyapata na vijana wameyapokea na wanayafanyia kazi. Lakini pia vijana mmekuwa na mwamko mzuri sana hapa Mlimakolla, na mwaka huu tumeshuhudia mkiwa na safari ya kutoka ambapo mlitembelea milimani huko. Sijafahamu kwamba na sisi ambao ni wavivu kutembea kweli waliweza kufika huko, na wale wenye miili mkubwa. Victor, uliweza kweli kufika? Ulifika mlimani kabisa? Asante sana. Madam, safari yenu ilikuwaje ya kuelekea kule milimani, na kwa nini mlichagua kwenda milimani na mkuchagua kwenda sehemu nyingine?
Yeah. Kwanza tulichagua kwenda mlimani, kule kuna kanisa la kwanza ambalo wanapoleta injili hapa Morogoro lilijengwa huko na wale wazungu. Kwa hiyo tulitamani kwanza tukajifunze kupoje na muonekano wake na ni kwa nini walipeleka kule hilo kanisa. Ni mbali kweli kweli. Of course kupanda ile milima si kazi nyepesi, lakini tuliweza kupanda. Sisi kama vijana wa Mlimakolla tulienda kule, tuliita ile ni tour yetu ya ndani, lakini tulikuwa na wiki la semina hapa na tukachagua hiyo siku moja tupande kule mlimani tukapeane vitu vingine kule. Kwa hiyo tulivyoenda kule tulikuwa na semina yetu kule na mada pendwa za vijana. Unazijua mada pendwa za vijana? Mahusiano, ndoa, ujasiriamali. Kwa hiyo tulivizungumza kule na vijana wengi sana walipata mwamko, tukaenda wote.
Mpenzi mtazamaji, tulivyoenda kule mlimani tulikuwa na mada mbalimbali na hasa mada zetu zile za vijana na zimeweza kutokoa. Mama, tangu tumeenda kule na tumefanya zile semina za vijana, kuna mabadiliko yote ambayo mnayoona au kuna Kuna matokeo yote ambayo mnaweza kuyaona kwamba sasa hivi sasa kupitia ule mtoko kuna namna ambavyo vijana labda pengine mnaona kwamba kuna mabadiliko ambayo tayari mmeshaanza kuyaona?
Yeah. Mabadiliko yapo makubwa. Kwanza tulizungumza sana ishu ya umoja, ambapo tumeona kwenye kwaya zetu vijana wametoka kwa wingi sana, wamejitokeza. Kama umeona kwa yetu ya Mlima Kola leo tulikuwa wengi na vijana walikuwa wengi sana. Tulizungumza hiyo topic ya umoja na kwamba kanisa linajengwa na vijana. Kwa hiyo walikuwa motivated. Lakini kingine cha pili tulizungumza kuhusiana na mahusiano. Kijana hatakiwi kukurupuka kupata mwenza, ni jambo la process. Kupitia hiyo mada nimeshuhudia mabinti wengi wakiwa wanatuuliza tufanyeje, na sio mimi tu, wanaenda pia kuwauliza wale watu wazima, tufanyeje tuweze kupata wenza sahihi. Kwa hiyo wanaendelea kupata maelekezo. Lakini kingine cha tatu, kutokana na ule utalii wetu wa ndani tulijifunza ujasiriamali. Nimeona mwamko wa vijana wengi wakitamani kufanya ujasiriamali. Wakijitolea kufanya kazi za kuuza mchele, wengine wanauza mchele, wengine wanauza sabuni, wengine batiki. Kwa hiyo kwa kweli matokeo ni makubwa.
Na tukibakia hapo kwenye ujasiriamali, Mlima Kola ni sehemu mojawapo pia ambapo tunaambiwa kwamba vijana wa hapa, umoja wa vijana wa hapa, mnafanya pia na nyewe ujasiriamali. Mna product yote ambayo hapa tunaweza tukaipata?
Yeah, product tunazo.
Zipo?
Tuna product hapa.
Wow.
Yaani hii inaitwa stain remover.
Igeuze kidogo hivi ili kule mtazamaji aweze kuiona.
Stain remover. Iko hapa na Viko. Hii Viko ni nani yetu?
It's our brand.
Yes, our brand. It's called Viko.
Kwa hiyo hii tunayoiona hapa Viko, hii ni ya Mlima Kola, ni brand yenu.
Ni ya Mlima Kola tu.
Vijana Kola.
Ae bwana.
Vijana Kola.
Ehe.
Na hii hapa. Hizi product sio za kitoto. Hizi product ni nzuri. Ni nzuri. Na naweza kusema ni nzuri kwa sababu hatujazitumia tu sisi. Tumezipeleka kwa baadhi ya maeneo mengi na zimefanya vizuri kuliko product nyingine za mtaani. Na watu tunajivunia kwa sababu tunajua watu watatufuata tu na hizi product. Hii ni stain remover. Mtu kama hafahamu stain remover ni hii inahusiana na kuondoa madoa sugu ya kwenye tiles na kwenye sink. Hii ukimwaga tu alafu ukakaa kwa muda mfupi tu, unaona tu uchafu unanyanyuka juu. Kwa hiyo kazi yako ya kusafisha inakuwa ni nyepesi. Hii hapa ni sabuni ya kusafishia choo, toilets. Lakini tuna product pia sabuni ya multipurpose ambayo inahusika na kusafisha nguo, vyombo na vitu vingine. Najua mtaani kuna sabuni nyingi, lakini tunajivunia hii product kwa sababu imefanya vizuri sana.
Mpenzi mtazamaji, hizi product zinaitwa Viko. Hapa tuna sabuni ya kusafishia tiles, lakini pia tuna sabuni nyingine ya kusafishia toilets. Sawa. Na kwa mfano mtu akihitaji hizi product anaweza kuzipata wapi?
Mtu akihitaji hizi product aje hapa muda wote. Akikutana tu hata na mlinzi akaulizia, atazipata kwa urahisi. Lakini yule ambaye ameshanunua hivi, nadhani tumeweka huku mawasiliano, atatupata kwa urahisi.
Na pengine labda kwa sasa mnafikiria pengine kuweza kuziweka labda kuna sehemu ambapo tofauti na kufika hapa mtu anaweza akaenda labda duka fulani akazipata.
Ya, tumeanza kufanya process, nadhani tutakapofikia tutawajulisha watu wetu.
Naam, na kwa mfano mtu yuko mbali lakini pengine anahitaji hii product, labda kuna mawasiliano ambayo anaweza akafanya akapelekewa, au utaratibu unakuwaje, anatumiwa au inakuwaje?
Anaweza kutumiwa. Tuna baadhi ya watu ambao tuseme wanatusemea kama mawakala. Kwa hiyo wanatembea eneo moja kwenda lingine. Mtu akizihitaji kwa wakati anazipata.
Mpenzi mtazamaji wa KKKT Moro, kwa sasa tunajivunia kuwa na diocese yenye vijana wabunifu, lakini pia ambao wameamua kutumika kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kama unavyoona Mlima Kola wana product ambazo sasa hivi ukizihitaji unaweza kuzipata kwa matumizi ya nyumbani kwako, ofisini, lakini pia usharikani kwako, kwenye mtaa wako, unaweza ukapata product hizi kwa ajili ya kutumia.
Tunaweza tukaendelea kuwasapoti vijana, lakini pia tukumbuke kwamba hiki ukinunua bidhaa hii maana yake unakuwa umewezesha huduma ya Bwana kuendelea kusonga mbele. Mungu awabariki sana. Kwa kweli nimezipenda sana hizi product. Kuna mtu mmoja anaangalia hapo kama mimi naye anatamani hata kuuliza bei kwamba kwa mfano hii bei yake ni bei gani?
Yes, tell move 3,000, hiyo ni nusu, 3,000.
Hii ni shilingi 3,000.
Yeah.
1,000, 2,000, 3,000.
Tu.
Mpenzi mtazamaji, ni kama unachukua bure. Na hii pia 3,000.
Na hiyo pia 3,000. Hiyo ni lita moja ya.
Chupa lote hili 3,000.
Tuna lita 5, lita 10.
Mpenzi mtazamaji, hapa haununui tu bidhaa, lakini pia unakuwa umepewa ofa. Vijana wa sasa hivi wanasema ni maokoto. Kwa maokoto kidogo unapata bidhaa kama hii kwa shilingi 3,000. Hii ni kutoka hapa hapa Mlima Kola.
Lakini nacho kingine pia.
Ipo nyingine pia
Kuna kitu kingine nataka nikwambie ndugu msikilizaji na mtazamaji huko. Naposema tunajivunia vijana, tuna vitu vingi. Tuna watu hapa ni wajasiriamali kwa kupika. Unajua leo umekula chakula, umepata? Sasa dada yetu yule pale kama umemuona, kama tutaweza kumuita baadaye, ndio alotupikia chakula cha leo.
kutoka hapa hapa kwa vijana.
Hapa hapa Kola na ni kijana
Hola, hapa. Na sio mmoja, tunao wengi.
Wanafanya catering.
Fanya catering.
Mpenzi mtazamaji, ukija Mlima Kola hapa tunasema kuna full package. Yaani utasema wewe unachagua nini. Hapa kuna menu. Kwa hiyo wewe utachagua unachokihitaji tu. Vijana kutoka Mlima Kola, mimi ni washukuru sana na Mungu awabariki.
sana.
Victor, mtazamaji pale ananiambia kwamba anatamani asikie neno lako la mwisho.
Naam.
Unaweza kuambia nini vijana ambao kwa sasa wanakutazama? Neno lako la mwisho kwa vijana.
Okay. Kwanza nashukuru kwa nafasi hii. Cha kwanza cha kuambia ni Mlima Kola tunamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu tumeshirikiana na diocese. Sisi tulikuwa mwezi wa 4 tulikuwa na kampeni ya upandaji miti kwa vitendo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tunajivunia kwamba tulikuwa na hiyo kampeni. Lakini pia nipende kuwahamasisha na vijana wengine kwenye shirika na mitaa kwamba wawe na hiyo kampeni, kwa sababu pia utunzaji wa mazingira ni kitu cha kimungu pia. Kwa hiyo napenda sana kuambia kwamba watunze mazingira, lakini wamtumikie Mungu ambaye wanamjua. Yaani yule Mungu ambaye wanamtumikia waweze kumjua ili waweze kumtumikia vizuri, kwa sababu Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Asante sana, mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani. Kaka, neno la mwisho kwa vijana?
Neno la mwisho, mimi nabaki pale pale kwenye swala la uimbaji. Vijana waje wamtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa sababu uimbaji unaleta furaha. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba kuhusiana na swala la uimbaji, ndio maana tumesema kwamba tunaimba kama mbinguni, kwa sababu hauwezi ukawa na maandalizi ya kwenda mbinguni katika njia ya uimbaji afu kawa na huzuni, haiwezekani.
Kama mbinguni.
Kwa hiyo pale unapopata huzuni imba, pale unapopata shida yoyote imba. Ndio maana hata nadhani ukuta wa Yeriko uliangushwa kwa ajili ya nini?
Yeah, Yeriko uliangushwa kwa uimbaji.
Ya uimbaji.
Kuimba.
Kwa hiyo vijana wote, kwa sababu bado tunazo nguvu za kumtumikia Mungu, basi njooni tumtumikie Mungu, tuimbe kama wapi? Kama mbinguni.
Dada, neno lako la mwisho kwa vijana?
Namalizia ule mstari wa huyu, ndipo mema yatakapokujilia. Mjue sana Mungu, ndipo mema yatakapokujilia. First wamjue Mungu. Alafu mbili, wafanye mambo yao ya maendeleo. Mjini hapa vijana wanaita mjini hapa, wanatakiwa wafanye bidii. Waache uvivu, vijana tuache uvivu, tufanye kazi. Lakini tumjue sana Mungu.
Mpenzi mtazamaji, hapo ulikuwa unapata nondo mbalimbali kutoka kwa vijana wenzako wa KKKT usharika wa Mlima Kola. Naomba nikuahidi kwamba tunakuja usharikani kwako, tunakuja kwenye mtaa wako. Jiandae, utatuambia kwenye mtaa wako, kwenye usharika wako ni vitu gani vijana mnafanya ili kuhakikisha kwamba vijana tunadumu katika kumtumikia Mungu. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi mtangazaji wako, naitwa MC Smiley. Dada, naomba hizi product moja kwa moja mimi niweze kujichukua. Mpenzi mtazamaji, na wewe unaweza ukapata ya kwako. Fika Mlima Kola au unaweza ukapiga hizo namba unazoziona hapo chini, utapata hizi huduma. Viko kwa ajili ya kwetu wote wana Dayosisi ya Morogoro.
Amen.
Amina.
Amen.